Na moja kwa moja kutoka C Digital, jina langu ni Awadhi Omari Kaniki. Karibu kwenye habari za hapa C Digital. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema serikali imepanga kununua chakula na kuweka akiba katika maghala kwa kiasi cha 500,000 kwa mwaka huu ikilinganishwa na tani 250,000 kwa mwaka uliopita. Rais Samia amesema hayo siku ya jana katika tamasha la utamaduni la Bulabo ambalo ni sherehe za kumshukuru Mungu kwa mavuno uliofanyika katika uwanja wa Red Cross Ngomeni uliopo Kisesa. Aidha, Rais Samia Suluhu Hassan amesema serikali itajenga maghala ya chakula katika kila mkoa ili kuweza kuhifadhi chakula kitakachoweza kuhudumia wananchi katika kila mkoa. Rais Samia Suluhu Hassan pia amesema serikali imejipanga kuhakikisha nchi inakuwa na chakula cha kutosha kwa kuongeza matumizi katika sekta ya chakula ikiwemo kuongeza fedha kwenye bajeti ya kilimo ili wananchi waweze kuzalisha ziada ya chakula. Vilevile Rais Samia amesema serikali imetenga fedha kwa ajili ya kujenga skimu za umwagiliaji ili wakulima walime na kuvuna mara mbili kwa mwaka badala ya kutegemea mvua pekee. Na haya ndiyo maneno ambayo ameongea Rais Samia Suluhu Hassan.
Ndani ya taifa letu sasa akiba ya chakula iko kama tani 200,000, 250,000. Kwa kuanzia mwaka huu mavuno haya yaliyoanza, tunakwenda kumwaga fedha kununua chakula. Tunataka kuwa na hifadhi ya tani 500,000 kwa mwaka huu tunaoanzia. Nchi yetu iwe na tani 500,000, na hii ni tani tutakazohifadhi kwenye maghala yetu. Nimeshampa kibali waziri wa kilimo na waziri wa fedha atoe fedha tuanze kununua mazao sasa. Kwa hiyo niwaombe sana wakulima, mazao tusivushe kutoa nje. Tusubiri wizara inakuja kununua mazao ili tuweze kuweka kwenye hifadhi. Lakini jengine ni kuziomba familia zote za wakulima kuweka chakula cha kutosha kwa ajili yao. Kuweka chakula cha kutosha kwa ajili yao. Sisi kwenye serikali huwa tunapiga mahesabu ya akiba ya chakula. Kwa nchi yetu hapa, hesabu ya akiba kilichoko au iliyoko kwenye maghala ya serikali, tani moja itahudumia watu 180. Hesabu hii haikubaliki kabisa. Tunataka turudi tuwe na chakula cha akiba ambacho tani moja itahudumia watu 20 tu. Na ndio maana tumeweka nguvu sana katika kununua chakula, lakini kuweka akiba ya chakula. Tutakuwa tunakwenda hatua kwa hatua mpaka tufikie lengo ambalo tumeliweka la tani moja kuhudumia watu 20, na sio kama tulivyo sasa.